Kwa niaba ya wasanii tunapenda kuwashukuru wananchi wote waliojumuika nasi katika siku hii ya kihistoria ambapo tunakwenda kuzindua kampeni ya kitaifa, kampeni ambayo imeasisiwa na vijana inayokwenda kwa jina la Uzalendo ndo Habari ya Naiaminia. Wazo la kampeni ya kitaifa lilizaliwa wakati tunatengeneza wimbo wa miaka 50 ya Muungano wa Tanzania. Wakati tunafikiria namna ya kutengeneza wimbo huu wa kitaifa, kuna maswali yalijitokeza. Tanzania kama taifa ilizaliwaje? Tanzania kama taifa inasimamia misingi gani? Na Tanzania kama taifa ipo kwa ajili gani? Mheshimiwa Rais, kwa kutambua kwamba taifa ni zaidi ya watu, taifa ni zaidi ya ardhi, na taifa ni zaidi ya mipaka ya kijiografia. Taifa ni harakati. Taifa ni historia ya harakati za kiuchumi, kisiasa na kijamii za kila siku, kila mwezi, kila mwaka, ambapo baada ya miaka mingi unatengeneza historia. Kwa hiyo ukitaka kulijua taifa la Tanzania, ni lazima ujue historia ya Tanzania kuanzia ilipoanzia mpaka ilipo sasa. Mheshimiwa Rais, kwa dhana hiyo basi tukayaruhusu mawazo yetu yakasafiri kuanzia mwanzo wa historia ya taifa la Tanzania mpaka hapa ilipofikia. Na tukaweza kugundua mambo yafuatayo. Tukaweza kuona utashi wa taifa hili, tukaweza kuona maarifa ya taifa hili, tukaweza kuona busara la taifa hili, na tukaweza kuona tunu la taifa hili. Mambo hayo kwa umoja yalijenga taswira ya kizalendo yenye nguvu kitaifa na kimataifa. Naposema taswira ya kizalendo yenye nguvu kitaifa, ndio hii unayoiona hapa. Hii ndio taswira ya kizalendo yenye nguvu kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa taifa lajengwa na vijana, na vijana wa Kitanzania tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunailinda, tunaidumisha na kuiendeleza taswira ya kizalendo yenye nguvu kitaifa na kimataifa. Na kwa kutambua kwamba uzalendo wa nchi hii ulijengwa na mambo makubwa mawili, ni dhamira ya dhati na kwa kujitoa kwa hali ya juu. Hivyo basi sisi kama vijana tukajiuliza, je, tuna dhamira ya dhati na tupo tayari kujitoa kwa ajili ya taifa? Mheshimiwa Rais, hapo ndipo ulipo msingi wa kampeni hii. Hii ni kampeni ya vijana kujihamasisha, kuijenga dhamira ya dhati na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya taifa. Kwa niaba ya wasanii tulifikiri na tukagundua mambo makubwa mawili. Tutaweza kujenga dhamira kwa vijana na vijana wataweza kuwa tayari kujitolea endapo kuna mambo makubwa mawili yatafanyika. Jambo la kwanza ni kuwapa vijana ufahamu. Vijana lazima wachukue muda wao watafakari taifa lilipotoka mpaka hapa lilipo. Na jambo la pili ni kwa kila kijana kuwa balozi wa uzalendo. Kwa niaba ya wasanii nasimama kama balozi wa uzalendo, na leo hii nataka niwaambie vijana wenzangu wa Dodoma kwa nini ninaiaminia Tanzania na kwa nini uzalendo ndio habari ya mjini. Hapa naomba tusikilizane kwa makini sana, kwa sababu ninachokisema ndio ushahidi. Kwa hiyo vijana wenzangu, naomba msikilize na mtafakari kama nayoyasema yana mashiko au hayana mashiko. Ushahidi wangu wa kwanza utaanza pale taifa hili lilipozaliwa. Miaka ya 60 tunatambua kwamba wakati wakoloni wanaondoka waliachia mataifa ya Africa matatizo makubwa, matatizo ya umaskini, matatizo ya ukabila, matatizo ya ukosefu ya ajira na matatizo ya kutokuwa na usawa wa kimaendeleo. Na baadaye tuliona matatizo haya yaligeuka kuwa mabomu, yakapasua mataifa mengi ya Africa. Nafikiri wote tunaijua historia ya Africa, tunatambua baada ya uhuru matatizo haya yalipasua mataifa mengi. Lakini Tanzania kwa namna ya pekee kabisa iliweza kusimama kama taifa na haikupasuliwa na matatizo hayo. Hiyo ni sababu ya kwanza inanifanya mimi kama kijana wa Tanzania Niiaminie Tanzania na kusema uzalendo ndio habari ya mjini. Sababu ya pili, Tanzania baada ya kupata uhuru na watu wake kuwa na uhuru na amani, ilitambua kwamba uhuru wa Tanzania ni sawa na uhuru wa mataifa mengine ya Africa. Tanzania ikiwa kama nchi changa kabisa, nchi inayoanza, ilisimama mstari wa mbele na kupigania kukomboa mataifa mengine ya Africa. Tanzania kama nchi changa iliweza kufanikisha ukombozi wa taifa kama Msumbiji, South Africa na Zimbabwe. Hiyo ni sababu ya pili inayonifanya mimi niiaminie Tanzania na niseme kwamba uzalendo ndio habari ya mjini. Sababu ya tatu, kwa niaba ya wasanii, Tanzania baada ya kuona kwamba mataifa mengi yakivunjwa na matatizo walioacha wakoloni, Tanzania ilisimama mstari wa mbele kuwa msuluhishi wa migogoro ya Africa na kuhakikisha kwamba mataifa ya Africa yaendelea kusimama. Hiyo ni sababu nyingine inanifanya mimi nijivunie Tanzania na niseme kwamba uzalendo ni habari ya mjini. Naomba niende haraka haraka kwa sababu ya uchache wa muda. Vijana wenzangu, Tanzania ni nchi iliyofanya makubwa. Tanzania ni nchi pekee katika Africa iliyowahi kupokea wakimbizi kutoka nchi 8. Tumepokea wakimbizi kutoka Kongo, Uganda, Somalia, Sudan, ambao mataifa yao yalikuwa katika machafuko na watu walipoteza matumaini ya kuishi, lakini Tanzania ilikuwa ni nyumba ya matumaini. Ilifungua milango yake, tukawapokea zaidi ya wakimbizi milioni 1 ambao walikuja Tanzania, wakapata ardhi, wakapata maisha, na baadhi wamekuwa kama ndugu zetu leo tunaishi nayo. Hiyo ni sababu inayonifanya mimi niaminie Tanzania na kusema kwamba uzalendo ndio habari ya mjini.